Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.
Baada ya kuwasili katika jiji la Bujumbura, makao makuu ya nchi ya Burundi, Rais Samia Suluhu Hassan amekagua gwaride na kupigwa mizinga 21 kama ishara ya mapokezi kwa kiongozi wa nchi. Kisha Rais Samia Suluhu Hassan akafanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais Ndayishimiye katika ikulu ya nchi hiyo. Hii ni ziara ya kwanza kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuitembelea Burundi tangu alipoapishwa kuwa rais wa Tanzania Machi mwaka huu, ambapo amesema lengo kuu la ziara hiyo ni kujitambulisha na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili.
Kwanza kujitambulisha kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, na kama mnavyofahamu, ukiwa mgeni kwenye mtaa au ukiwa mpangaji mpya kwenye nyumba lazima ujitambulishe kwa wenzio. Sababu ya nne ambayo pengine ni muhimu zaidi ni kwamba nimekuja Burundi kwa lengo la kukuza na kuendeleza uhusiano mzuri wa kidugu, kirafiki na ujirani mwema uliopo kati ya mataifa yetu mawili. Kama mnavyofahamu, nchi zetu mbili zinazo uhusiano mzuri wa enzi na enzi, sio tu wa kisiasa lakini wa kidamu wa enzi na enzi.
Rais Samia pia amewakaribisha wafanyabiashara kutoka Burundi kuwekeza nchini Tanzania na kuendelea kuitumia bandari ya Tanzania katika kusafirisha mizigo yao.
Napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara wa Burundi kuwekeza Tanzania kwenye sekta mbalimbali ikiwemo viwanda, kilimo, madini, utalii na nyingine nyingi. Tanzania ina mambo mengi sana. Waje, tutawapokea na watafanya biashara kama wako nyumbani.
Kwa upande wake, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ameomba ushirikiano katika ulinzi mipakani na kuomba eneo kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya nchi kavu kwa ajili ya kuhifadhi mizigo ya wafanyabiashara kutoka Burundi.
We agreed to increase cooperation and exchange of experience concerning the climate change and the disaster management. Nawashukuru sana Mama Suluhu Hassan for this visit. Tunawatakia kila la heri wakati wote muko nasi hapa nchini Burundi.
Tangu alipoapishwa kuwa rais wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan amefanya ziara katika nchi za Uganda, Kenya, Msumbiji na sasa Burundi.
Na hii ni Panga Classic TV. Classic TV, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili ya kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali. Hapa utaweza kupata matukio yanayotokea ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Pia utapata habari za muziki kutoka kwa wasanii wetu mbalimbali wa Tanzania na nje ya Tanzania, bila kusahau nyimbo za dini, kaswida na mengine mengi. Karibu, karibu, karibu.